Sauti ya watoto wa Mbarikiwa, na hiki ni kilio cha Watanzania na kanisa lote la Kikosi Kazi. Inasikitisha sana mtu kupewa kesi kama hizi. Hivi ni visa vingapi vilivyopita hapo nyuma vinavyofanana na hivi? Hebu naomba unisikilize kidogo, halafu sasa tuje tukae mezani tujadili.
Oh, hii ni habari ya dunia. Mchungaji Mbarikiwa akafungwa jela kisa kuokoa waliokuwa wanajichua,
Bamutu bana roho mbaya.
waliokuwa vibaka jamani ye. Mchungaji kafungwa, kafungwa jamani ye. Mimi mtoto wake niliyekuwa najichua nalia jamani, alinisaidia na maneno yake kuacha kujichua jamani, nalia, nalia jamani, mchungaji Mbarikiwa kafungwa.
Mimi kinachonishangaza jamani, eti kosa lilofungwa nalo ni kosa la kutokusajili kanisa, wakati ni mtu ambaye aligharamika kwa gharama nyingi kusafiri kutoka Mbeya kwenda Dodoma kuhangaikia usajili wa kanisa. Nyaraka alizokuwa anaandika na risiti za malipo ya usajili zote anazo, na kwa kosa hilo alishtakiwa na hatimaye kufungwa jela miaka 3. Ona vilabu vingapi vya pombe viko mitaani, watu wakikutwa hawana usajili wanapewa faini na hatimaye kazi zao za kuuza pombe zinaendelea. Ni kwa nini mchungaji yeye ndo apewe miaka 3 na siku 14 jela? Hivi kweli ilishindikana na yeye kupewa faini ili aendelee na kazi ya kusaidia watu kuacha ulevi? Au kazi ya kuuza pombe ni bora kuliko kazi ya uchungaji? Inanishangaza mimi mwenzenu jamani. Oh, sio sawa eh. Oh, sio sawa eh. Kumfunga mchungaji Mbarikiwa sio sawa, wakati wenye vilabu huwa wanatozwa tu faini. Huko ni kumwonea mchungaji Mbarikiwa eh. Wala hakuwa na kosa la kupewa hukumu kama hiyo. Kuabudu ni haki yake ya kikatiba eh. Hii ni dhuluma na inatisha sana ndani ya Tanzania. Tanzania hii ni dalili mbaya sana. Linaweza likawa ni anguko la serikali ya CCM.
Kwa kuwa mnatawala kwa uovu, unaanguka. Unaanguka, e Babeli uliye mkuu, utaanguka, umeanguka, na hata mioyo yenu inaonyesha mmeshaanguka. Wafungeni wote, waangaisheni wote.
Hiki kisa kimenikumbusha mbali sana, kimenitoa machozi, nimelia sana yo. Nimemkumbuka Farao alivyolitesa kanisa Misri, nimemkumbuka Herode alivyolitesa kanisa. Jamani, kifo cha Stefano alivyopigwa mawe, ndivyo alivyohukumiwa baba yangu Mbarikiwa. Stefano alipigwa mawe huku watawala wakiwa wanacheka, eti wanakula kuku kwa mlija, huku wanamhukumu Stefano.
Ha, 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 ha. Wanaopiga mwingi.
Ndivyo walivyomtenda baba yangu Mbarikiwa. Ni huzuni jamani, ni huzuni. Yo, ni mateso kwa kanisa, ni mateso, ni mateso, ni mateso.
Hivi ni kweli Tanzania tumefika huko? Tanzania nchi ya mama yangu Tanzania nchi ya baba yangu Eti mchungaji amefungwa bila kosa lolote. Eti mchungaji amefungwa bila hatia. Mimi nilijua rais ataongea. Mimi nilijua mawaziri nao wataongea. Mimi nilijua hata wabunge wataongea. Lakini wote Wamenyamaza, lakini wote wametulia, hawajaongea neno lolote.
Ni mwendo wa safari za nje ya nchi, teuzi na tenguzi tu.
Mimi nasema hiyo siyo sawa.
Oh, sio sawa eh. Oh, sio sawa eh. Kumfunga mchungaji Mbarikiwa sio sawa, wakati wenye vilabu huwa wanatozwa tu faini. Huko ni kumwonea mchungaji Mbarikiwa eh. Wala hakuwa na kosa la kupewa hukumu kama hiyo. Kuabudu ni haki yake ya kikatiba eh. Hii ni dhuluma na inatisha sana ndani ya Tanzania. Tanzania hii ni dalili mbaya sana. Nimalizie na kifungu cha sheria ambacho mlimshtaki nacho, sura 337 kifungu cha makosa, sheria za makosa ya kijamii, kile kifungu cha 25 ya kwamba Mbarikiwa anaendesha taasisi haramu. Najiuliza sana, uharamia wa kanisa ni kitu gani? Mbona hao polisi wenu wamekuja kukagua mara nyingi? Je, walikuta madawa ya kulevya hapa kanisani? Kama wakukuta madawa ya kulevya yoyote, je, uharamia wa kanisa la Mbarikiwa ni kitu gani? Mbona kuna vikundi vingi vya maombi havijachukuliwa hatua? Yako makanisa mengi hayajachukuliwa hatua yoyote. Je, kuna nini nyuma ya hukumu ya Mbarikiwa? Natuma salamu zangu kwa msajili wa taasisi za kijamii Emmanuel Kihampa, Dodoma moja. Bila shaka ulikuwa na manufaa kwa kukataa kusajili kanisa la Mbarikiwa, na bila shaka sasa unafurahia sana. Lakini jambo moja la msingi ni kwamba Mungu aweza akalipa kisasi juu ya jambo hili. Oh, sio sawa eh. Mwachieni Mbarikiwa eh. Hakuna hatia mnaweza kuthibitisha juu yake. Hatua zote za usajili alifuatilia. Amepoteza gharama nyingi za nauli kwenda Dodoma na kurudi. Mwachieni mchungaji Mbarikiwa. Jamii yote Mbeya bado inamhitaji Mbarikiwa. Amesaidia kupunguza wezi wanaopiga nondo mitaani. Mwachieni mchungaji Mbarikiwa huru. Kuanzia kanisa na watu wote wa Tanzania tunalia. Kitendo hichi ni cha uonezi na hatuwezi tukanyamaza. Mwachieni aendelee kujenga nchi ya Tanzania ya haki. Hiyo sio sawa. Hatuwezi kunyamaza hata kidogo. Mwachieni mchungaji Mbarikiwa. Rafiki wa kweli ni yule anayewaambia maeneo ambayo mnakosea. Kwa hiyo hamtaki kumchukia na kumjengea zengwe na kufungua kesi zisizo na mbele wala nyuma, bali mpende na kumchukulia kama ni mtu ambaye anataka muwe na kibali zaidi kwa raia wenu waliowachagua. Mbarikiwa aachiwe huru. Hata yale aliyokuwa anawaambia ni kwa upendo ambao alikuwa anataka mpate